Aya, wakaja na askari wawili kutoka Mwera na mitutu ya bunduki. Wale jamaa wakapiga manyundo ndo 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 ndo. Mimi nikapewa taarifa, bimgeni we, hii nyumba yako tayari ishavunjwa lakini haijalazwa chini.
Tafrani ya vuta ni kuvute ya mgogoro wa ardhi imetokea mkoa Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi A, huko Mwera, Minanasini na Mchomeke, na kusababisha kufikia hatua ya Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi Riziki Pembe Juma pamoja na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja Idrisa Kitwana Mustafa kuingilia kati juu ya mivutano hiyo.
Sababu hapa kuna mahakama imeingia kati. Hawataki kuingilia uamuzi wa mahakama, lakini hawakutenda haki. Hili nitasema hakutenda haki. Kwa sababu hicho ninachokizungumza kwamba kuna karatasi nitakuwa mtu yule mhusika naye apewe. Sijui kama hiyo nakala kama nao kila mmoja alipewa au vipi. Lakini hata hivyo hapakutendeka haki vizuri.
Kitu cha kwanza nitamtafuta Abubakar, nitahakikisha jeshi la polisi wanamtia mkononi.
Huyo hakikisha kula naye sahani moja.
Na hili nitoe taarifa hapa, RPC wangu wa mkoa ahakikishe anashirikiana na sheha wa hapa kumtafuta Abubakar, nimkute ndani. Hiyo natoa agizo hilo kabisa. RPC wangu ahakikishe sheha, katibu tawala wa mkoa huko wa wilaya huko, unahakikisha huyo mtu unasaidia jeshi la polisi mpaka anaonekana alipo, na unahakikisha huyo tunaanza kumkamata.
Wakiwa katika sakata hilo ambalo wananchi walitokwa na machozi kutokana na kadhia ya kudhalilishwa katika maeneo yao, kama hapa hali halisi ilivyokuwa.
Na hivi karibuni hivi tulipoitwa kwa mkuu wa mkoa alikanusha, akasema mimi kama ndo babake mzazi, asingesikiliza kabisa. Kwa hivyo mimi ilikuwa hata kuja nsije hapa,
Kusikilize kabisa wewe. Yaani wewe hukumbuki kabisa kama alikuwa na eneo hapa wewe baba yake.
sikumbuki.
Tumeanza kulima mwaka 82 hapa mwaka 82.
Hapa.
Na hii shamba ilikuwa yeye ya kakangu, unaona, ndio tunalima pamoja.
Ndio.
Bahati mbaya 97 akafariki. Alipofariki
Usilie mzee wangu, usilie.
naendelea mimi kulima pale mpaka 2013. Hatibu zamani wa Maeka huko shamba nani wa ardhi alimleta huyu kijana kuja kuuza viwanja hapa.
Mtu wa maeka
Nani huyo aliyomleta?
Hatibu zamani.
Mimi nikasema sendi popote, sendi kwa nani, sendi kwa Mwinyi, nashtakia Allah kama kweli hii nyumba mimi kama nimepata pesa za kuhongwa kwa mwanamume, Mungu anajua, au nimemwibia mtu kujenga hii nyumba, Mungu anajua. Lakini kama haki yangu, jasho langu, nguvu zangu, nimefanya kazi serikalini miaka 40, airport nikamalizia bandarini, kazi yenyewe ya uhudumu mnaijua waheshimiwa, kazi ya uhudumu. Leo nimepata kibanda changu tu, mtu tu aje na ujinga ujinga wake na utashwa, mimi nashtakia Mungu, hali ndio ndio. Juzi akaambia bimgeni, usinini, tetea haki yako, twendeni pala fulani. Ndio jana nimetoka baada ya kusha kusali nini alfajiri 11:30 nikatoka nikaenda kwa mheshimiwa, yani mpaka saa 3 na mwenyewe ndio huyo hapa, saa 3 ndio tunaondoka hapa, kula sijala. Nikasema leo potelea mbali, habari ndio hiyo.
Nikamwambia baba, naona miti imekatwa na minazi na miembe ndo hii hapa.
Ndio hiyo miembe, minazi.
imeangushwa.
Akanambia na kupimwa pashapimwa, walokuja kupima mambo ya ardhi na upimaji.
Sasa mimi dai langu la mwisho nikamwambia mjomba, we pale pahala mimi toka nilipostaafu polisi 1995 nikaenda pale, palikuwa na michikichi, mikarati, minini, pori kubwa, unajua eka za zamani wenyewe shakufa. Nikahudumia, nikafanya usafi. Kwa hivyo hicho nilichopanda ndo nimepanda, lakini mpaka sasa hivi kuna vingine sijala wala sijavuna. Sasa naomba hiyo amri iliyotoka kwamba sasa hakuna ujenzi tena, sipingani nayo, na mimi nipatiwe.
Baada ya kuwasikiliza wananchi wa maeneo hayo, viongozi nao walikuwa na haya kwa wananchi wao.
Kwa hiyo kwa maana kama sisi Wizara ya Ardhi hatuna mtu ambaye kwa eneo hili atakayekuja akasema kapewa kibali anajenga ama kapewa kiwanja. Kama alipewa kiwanja na wizara hii, basi kiwanja hicho tayari tumeshakifuta. Kuanzia toka tarehe ile tulitoa pale agizo lile tulivyolitoa, liendelea kufanya kazi.
DCU kama yule mtu hakutoa kibali, hakupewa kibali, maana yake ni kufyekwa tu, kuondoshwa pakawa peupe. Na nadhani mheshimiwa, kwa idhini yako tuwape agizo sasa DCU ili sasa kuona kile kiwanja kinaondoshwa, la kwanza. Lakini la pili, Katibu tawala ambaye sasa hivi ndo unamsaidia kazi kwa niaba ya mkuu wa wilaya, nadhani tumesikia eneo hili, maana yake sasa viwanja vyote vimefutwa, na kwa tafsiri hiyo sasa asije mtu tena kesho tukaambiwa anajenga.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.